Rekodi zake inatakiwa ivunje rekodi zake. Rekodi zake ni zipi? Simba acheze kama watu wanavyotaka, washabiki wanavyotaka, lakini mwalimu ana mpango wake. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji kama Ahoua. Ahoua havutii na anaonekana kwamba ana makosa mengi, lakini mwalimu kila mechi anampanga na umemuona ni kipenzi chake, na kipindi cha pili kaja akacheza, lakini anaonekana na makosa mengi mno. Hata Mutale anaonekana na makosa makubwa sana, lakini mwalimu bado anampanga. Kwa hiyo inawezekana mwalimu yeye ana jicho la ndani zaidi kuliko si washabiki, na bahati mbaya, bahati nzuri anapata matokeo, na ingekuwa apate matokeo tungeweza pa kusemea, lakini matokeo anayapata, sio utalalamika nini? Timu haivutii, lakini inapata matokeo. Simba wanaenda kama hawaendi, lakini ndo wanaondoka hivyo.
Baba alikupi mashaka kwa kutokana na wapinzani ambao wanakufukuzia, nikiwa na maana mtani wako Young Africans.
Nikwambie kitu kimoja, Simba jinsi anavyocheza ni tofauti na Yanga. Leo hii ukiambia kwamba Yanga na Simba ni timu ipi inajengwa, utasema Yanga ndo inajengwa. Maana yake nini? Amecheza mechi kubwa za kimataifa Dar es Salaam, kapoteza mechi moja moja kashinda. Simba kafanyeje? Simba mechi zote kashinda. Ina maana kwamba Simba ni timu kubwa kuliko Yanga Afrika. Na inaonekana Yanga Simba kama haijengwi, Yanga ndio inajengwa, Simba haijengwi. Ndio picha inayoonekana mpaka sasa hivi kwenye ligi na mechi za kimataifa. Kwenye ligi Simba anafanya vizuri, mechi za kimataifa anafanya vizuri. Ila washabiki ndio wanaondoka hawana raha. Sasa uwe na raha, usiwe na raha, ndio Simba ameshinda. Na Simba akishinda ndio inaondoka hivyo.
Muone kwamba itafikia hatua sasa itafika kikomo, kuna siku huenda mkapoteza matokeo.
Kikomo tungeona kwenye mechi za kimataifa ambazo ni tough zaidi, ambazo Simba anacheza nje, anacheza away. Lakini tunamuona kule anacheza vizuri zaidi. Akija Dar es Salaam anadhibitisha ukubwa wake, anapata pointi 3. Maana yake sasa tutasema nini sasa? Mwalimu utamlaumu kwa lipi? Wachezaji utalaumu kwa lipi? Maana mwalimu anapata matokeo, na mwalimu wa Simba amekuja kusajiliwa, ameletwa Simba ili Simba ipate matokeo, na matokeo yanapatikana. Sasa utadauti nini? Kwa hiyo leo hata mtu akisema uanzishe uweze kusema oh, Simba ni mbovu, uwe na sababu za msingi. Ubovu wake uko wapi? Matokeo anapata, anapata. Wewe unataka nini?
Wengi wameenda mbali,
Na inawezekana mwalimu ndio design yake anakuja nayo kwamba yeye hataki kucheza mpira kuvutia, yeye anataka nini? Anataka matokeo na anafanikiwa. Kwa hiyo leo hii washabiki wa Simba wanaondoka wanasema kipindi cha pili Simba haichezi vizuri. Sawa, haichezi vizuri, lakini ndio inashinda. Sasa tufanyeje?
wengine wanaenda mbali, wanasema Simba imekuwa ikipata matokeo ya
Ni kueleze kitu kimoja watu wengine hawajajua. Simba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, ni timu kubwa. Kwa hiyo unavyoona ni timu kubwa, ndio maana siku ile tulivyotoka kwenye mechi ile ya kimataifa pale, watu wengine wametoka uwanjani wakitegemea Simba imepoteza. Simba iko hivyo, watu wamerudi tena, wale wale ambao walikuwa wanafanywa interview nje kusema Simba mbovu, wao wamerudi, waambia Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo washabiki hawana jema. Washabiki siku zote wao wanasema mpira mbovu. Haya, Simba afungwe afu acheze mpira mzuri, itakuweje sasa hapo? Simba anaonekana anacheza mpira mbovu lakini anashinda. Na mwalimu kaajiriwa ili ashinde, na wachezaji wamesajiliwa ili Simba ishinde. Zaidi hapo hizo nyingine, hizo ni anasa tu za kimpira.
Nataka tuzungumzie kiwango cha Leonel Ateba Mbida. Goli mbili leo kafunga.
Ateba ni mchezaji mzuri ila anakosa watu wa kumlisha. Si umeelewa? Mukwala ni mchezaji mzuri ila anakosa watu wa kumlisha. Kuna watu ndani ya Simba ni wazuri ila wanakosa watu wa kuwahudumia. Hii inatokana na aina ya timu wanazokutana nazo. Aidha anakutana na timu ambazo zina uwezo mkubwa, wanashindwa kuperform. Lakini sio kwamba ni wachezaji wa kawaida, ni wachezaji wakubwa mno. Hata ukiangalia winga huyu Mutale. Mutale kwa uwezo ambao alikuwa nao, aliotoka nao kuja Simba Sports Club, na tunachokiona ni vitu vile tofauti. Maana anaonekana kwamba uwezo tuliombebesha na kitu ambacho tunakipata ni vitu viwili havionekani. Hata Elia huyu tunayemtazamia, msiweke malengo makubwa. Muone kama ni mchezaji wa kawaida ili akiperform tutafurahi. Akidrop tumuone ni wa kawaida. Ila sisi tuna matazamio tofauti na jinsi alivyo, kama alivyokuwa Ahoua. Ahoua, waandishi wa habari nyie mmembeba kwamba ni mtu mkubwa, mchezaji mkubwa, ni wa kawaida. Ndio maana hata kocha mwenyewe kasemeje, Ahoua muone mchezaji wa kawaida. Sasa kuna watu baadhi ya washabiki wa Simba wanakuwa na matarajio makubwa. Sasa akishindwa kuperform kama wanavyotaka, wanasema uwezo wake mdogo. Hapana. Hawa ni vijana bado wanahitaji wakati na muda. Sana sana hatujacheza mechi inafika 20, ni mechi kama 16 15. Kwa hiyo tuwape wakati, Simba itafanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbaya zaidi Simba wanaendelea kuimarika. Alafu mbaya zaidi wachezaji wazidi kuizoea ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni bora, namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi kubwa. Ndio maana hawa wachezaji wanapokuja na wao inabidi waendane na ukubwa wa nini? Wa ligi yetu. Kwa hiyo lazima uendelee kuwapa muda. Kwa muda unavyozidi kwenda, najua watafanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya sasa hivi. Yeah.
Kwako binafsi nataka tuzungumzie kikosi cha kwanza kimetoka, Zimbwe alianzia benchi akianza Noma. Kwako ukiwa kama shabiki wa Simba, hili unalitazama?
Ndio maana akasemeje, Nauma jinsi alivyokuja Valentin, Nauma jinsi alivyokuja kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna vitu ameonekana kwamba kaanza kuimprove. Ndio maana sasa hivi wana Simba hata kama Shabalala hachezi, hakuna mtu ambaye ana wasiwasi. Maana yake ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ameingia kwenye mfumo na ameingia kwenye mfumo na anacheza vizuri. Kwa hiyo Shabalala awepo asiwepo, Valentine anacheza vizuri Nauma. Pili, hata Karaba Karaba yule beki, sijajua zile rasta labda zilikuwa nzito. Alivyonyoa sasa hivi umeona anavyocheza. Anacheza vizuri. Kwa hiyo kuna wachezaji wamerudi kwenye fomu na kuna wachezaji wamedrop. Kama Mavambo. Mavambo amedrop.
Kiwango kimeshuka.
Yeah, Mavambo sio yule tena. Akajefa amepanda. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja, kuna wengine wamepanda, wengine wamedrop. Kwa hiyo ni kupeana wakati, Simba itafanya vizuri zaidi siku zijazo. Yeah.
Kuelekea katika dirisha dogo la usajili, kuna tetesi ambazo tayari zimeanza.
Tetesi ambazo habari za mjini mpaka mida hii.
Inasemekana huenda Mohamed Hussein Zimbwe akahamia upande wa
Na habari ambayo hujaijua sasa. Na ambayo ni habari ambayo imeanza kuanzia leo mchana. Ni kwamba Simba wako hatua za mwisho kumalizana na suni niseme. Simba wako dakika za mwisho kumalizana na Max Nzengeli.
hizo unachukua wewe
Ya, wameenda Kongo, yule bwana akakataa kusaini mpaka mida hiyo Simba wanahangaika naye. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Simba bado anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo Simba akitokea Elia huku, afu winga huku akatokea Max Nzengeli, hapa juu akasimama mtu kama Ateba, hapa chini akasimama Kagoma, Simba wanaona itafanya vizuri zaidi.
kwamba Max Nzengeli huenda.
Atatua Msimbazi. Kama unaweza kumchukua Chama, hata sisi tunaweza kumchukua yeye. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Na mipango ipo, dakika za mwisho Simba wanaweza kumalizana naye. Kwa hiyo hii ndio habari ya mjini ambayo ipo, ambayo kama ulikuwa muijui. Ndio hivyo, Max Nzengeli muda wote anatoa Msimbazi. Habari ndio hiyo, hiyo upende usipende. Habari ndio hiyo nakueleza. Max Nzengeli lazima atatua Msimbazi. Kama Chama walivyosema lazima aende Yanga Afrika, alienda, na Max Nzengeli anaweza kaja Simba na maisha bado yakaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tumepata pointi 3 ambazo bado zinazidi kutupandisha kwenda juu.
Kwa hiyo mchungaji, mnamtamani Max Ndio maana wameondoka wale, nibaki.
Hatuja drop, tunazidi kwenda juu. Kuja. Yaani program ya Simba sasa hivi. Ngoja, program ya Simba sasa hivi. Program ya Simba sasa hivi ni ushindi. Yaani hatutaki maelezo ya sare, maelezo ya kufungwa. Simba anatakiwa ashinde kila mechi. Ndio maana wakaleta neno moja inaitwa ubaya, ubwela. Yaani unataka utaki. Umeona? Kama umeona mechi ya kimataifa ile, zingeongezwa dakika zingefika mpaka 20, mpaka Simba apate goli. Hii ndio habari ya mjini. Sasa hivi tumeamua, sasa hivi ndio neno lile ubaya ubwela linafanya kazi. Tunachotaka ni ushindi. Ya.
Sasa mchungaji, unasemaje sasa dakika ziongezwe zifike 20 wakati zishaongezwa pale 7?
Na mimi nakuuliza, zilisha dakika 90, ziliongezwa ngapi?
7.
7, lakini tumecheza mpaka dakika 8 na sekunde 22. Mpaka goli limeingia na refa akamaliza pambano hapo hapo.
Kona inaashiria nini hiyo mchungaji?
Huo ndio ukubwa. Inaashiria kwamba Simba ni mzuanda wa kafu.
Siku hizi tena.
Sio siku hizi, toka siku nyingi. Simba ni mzuanda wa kafu. Ndio maana yale mabango wanayokujaga pale ya Total wanategemea Simba iende robo finali. Na Simba hajawahi kuiangusha kafu. Na Simba wao wanatamani Simba siku zote iendelee ifike finali. Kafu wanatamani hivyo. Sema tu mazingira yetu ndio wanakataa. Na lingine ambalo watu hawajajua, Simba Sports Club kafu wameipigania sana iende World Cup ya vilabu.
We, lakini imeshindikana.
Yeye imeshindikana. Kwa sababu ndio mzuanda wao.
Mchungaji.
Ndio wanawabeba kwa miaka 6 yote hii. Yeah.
Kweli. Mchungaji, hapa tena kesho mtani wako ana mechi dhidi ya Mashujaa. Unamwona akipata matokeo mbele ya Mashujaa?
Mimi sasa hivi kuisemea Yanga naogopa, maana nikisemea mambo yanatokea.
Wewe.
Kwa hiyo mimi nanyamaza masuala ya Yanga.
Bana mchungaji, wewe ongea.
Lolote mimi nalosema linatokea. Mimi naogopa.
Liseme itakalotokea.
Nasema hivi, mimi naogopa.
Sema watazamaji wanataka kusikia lolote.
Kesho Yanga anatoa sare.
Na Mashujaa.
Ya na Mashujaa, nenda na hii hasara baki nayo, na baada ya mimi sijagi mechi za Yanga. Kesho utanitafuta, utaniambia mchungaji alizungumza.
Ya sare ya mabao au bila kufungana.
Sijajua, lakini nimeona ni sare kesho. Ya.
Atoboi kwa Mashujaa.
Yanga hawezi kushinda kesho, ile ni sare mechi ya kesho.
Ushindi wa
Piga huo, yani Yanga hata hangaike vipi? Kesho ni sare.
Ushindi wenu wa mechi hizi mfululizo unaashiria kwamba Simba msimu huu mnautaka ubingwa kindakindaki, mchungaji?
Hey, sisi tuko serious, sisi tuko serious.